Pengine nini ambacho leo kilikosekana zaidi na mechi hii kuelekea kesho? Nini ambacho natamani kiongezeke zaidi?
Mimi nilichokimisi zaidi kilichokosekana ni 5 zile. Sababu tulishazoea 5-5.
5-0.
Tulizoea.
Yeah.
Na kocha yetu kama unavyojua, kocha yetu ni sisi ni muumini wa magoli, sio muumini wa kulinda. Yale magoli mawili yale kakasirika kama indi basi, kama Gamondi bwana anataka amtia mtu goli 5, 7 huko kwenda mbele.
Na anasema amuogope mtu.
Yeye ni muumini wa magoli. Kiongozi mpira ni nini? Magoli. Si ndio? Mnacheza cheza yeye, lakini mwisho wa siku mnataka mshinde.
Yeah.
Master Gamondi ni muumini wa magoli. Yaani yeye kama anacheza ile ushindi, ile goli mbili, yeye tatu, nne mpaka goli, yeye aliziki. Yeye anataka muda wote ikiwezekana nyie kama kuna uwezekano kila dakika mwe mnatia goli tu.
Hapo hapo nikukatishe. Pengine sasa msimu uliopita kocha Mtunisia Nasri Mohamed bin Nabi falsafa yake ilikuwa ni kila mechi pointi 3. Nabi sasa hii Gamondi amesema hatengenezi, ategemee mchezaji mmoja. Pengine kwako wewe falsafa ipi ni nzuri? Yaani kila mechi pointi 3 muhimu ama kila mechi kila mchezaji akipata nafasi afunge?
Nampongeza Nabi kwa falsafa yake ilitufanya sisi tutoke unbeaten, hiyo nilokuambia, lakini falsafa hii ya Gamondi ni nzuri kwa sababu haituachi na pressure. Sababu ilikuwa kipindi cha Nabi ilikuwa inafika kipindi matokeo tunayapata dakika 90 tunatazamia kwa pressure juu juu, tunashinikiza mashabiki kama unavyojua na ukubwa wetu. Lakini sasa hivi sisi matokeo yamekuwa ni kawaida. Unajua mtu atatua lungu 4 5 kama kawaida, yani hakuna ile hatuna wasiwasi, hatuna pressure. Kwa hiyo unaona ndugu zetu juzi wameshinda 3 wana wasiwasi. Sisi sasa hivi tunamtia mtu 5 6 na soka kama kawaida. Kwa hiyo mimi falsafa ya Gamondi bwana naikubali zaidi na I appreciate zaidi. Sisemi kwa vile yupo, hapana. Namshukuru Nabi katusaidia, katufikisha, lakini Gamondi ametuongezea vitu. Lazima tuongee ukweli, vitu ametuongezea.
Tukisalia hapo hapo sasa kwa haraka haraka kidogo, mchezo wa kesho naona utakuwa mchezo utakuwa na ugumu kiasi gani, lakini pia tukija swala lingine la uwepesi utakuwa sehemu gani? Tukianzia kwenye ugumu.
Kwenye utaalamu mchezo wa kesho wale watakuja watataka washambulie sababu hawana tena cha kulinda. Watataka sana wafunguke washambulie. Kwa hivyo sisi ndio maana nikasema tutawapokea atakapokuja. Kwa hiyo sisi kama watakuja kushambulia, sisi kama unavyojua Yanga ukitaka kushambuliana nao back to back, Yanga lazima atakuzidi kwa sababu Yanga tayari ina upepo mrefu sana tofauti na timu zingine, na ndio source kubwa inayofanya sisi tujivune wananchi. Wachezaji wetu wamekuwa na rotation ya muda mrefu uwanjani, walipozungumza ndani ya dakika 90 kwa zaidi. Kwa hiyo hicho sisi kitatufanya tuweze kuwashinda sababu wao watafunguka na sisi wachezaji wetu watafunguka. Kina Skudu Makudubela, unajua amerudi sasa kishada kile.
Amerudi tena. Shada.
Na mwenye siku yake mzee wa kukunja, si itakuwaje mzee wa vinjunga. Maka yule bwana nadhani hiyo kesho kama alikuwa anapigaga mashuti nyuzi 80 kesho kipa jazali na mpapole, sababu si atakuwa na uchungu na hasira siku yake.
Yeah. Na pia mmeheshimisha.
Kwa hiyo atataka afanye kwa kujikakamua, kujiheshimisha, tumheshimisha. Kwa hiyo naye atataka alipe sasa zile fadhila zake. Basi hata sio sehemu ya kukunjuka, yeye atataka akunjuke. Kwa hiyo yule bwana yani kesho mimi nasema itakuwa siku nzuri sana kwa wananchi. Bado Zingeli anamzunguka kaka yake pale, kuna Zizo pako, yani Yanga kusema kweli hujui wache keki uchukue asali au uchukue asali uache keki. Bado kuna jeshi yule yao yao.
Yao yao kwasi.
Kuna huyu ndugu yangu make hadi mimi kanizidi kuipenda Yanga. Diarra hivi yule Mtanzania au mtu yule Mtanzania au mtu wapi Apewe Tanzania sio apewe yule Mtanzania bwana.
Apewe Tanzania au sio?
Sababu gani? Wewe mtu gani unakuwa na uchungu kiasi kile, inafungwa Yanga unalia kaka fungwa babake.
Yaani unasema kwamba so beki tu wanaozuia, lakini pia naye yule.
Polisi. Sema siala. Yule tunatarajia katika misimu ya mbele Diarra awe mfungaji wetu bora, sababu tunataka tumtengeneze huku tena ashakuwa na mpinzani.
Hata atafungaje kati kwa golini. Atafungaje kati kwa golini.
Diarra si sweka fundi yule alikuwa mchezaji alianza ndani.
Najua. Yeah.
Kwa hiyo Diarra sweka mzuri tu, fundi mzuri, anaweza akachambua kama Mayele zamani. Si unajua anachukua kuanzia golini hadi goli.
Yeah.
Na mfumo huu wa Gamondi yeye anakaa hapa anaianzisha, anakimbia golini haraka, isharushwa kati ya kichwa goli anarudi. Inawezekana kwa Yanga hii, Yanga sasa hivi. Yanga bwana sasa hivi la kiongozi wangu asikwambie mtu.
Nasema mateso basi,
Mateso hii. Sasa mateso sitayapata mwaka gani tena?
enjoy.
Eti mateso si sababu gani? Mimi nina kauli yangu siku zote nawaambia. Yaani sizungumzii Yanga hii ya mwaka huu.
Kila msimu nasema naizungumzia, yani sipati picha Yanga inayokuja itakuwaje. Kwa sababu gani? Hebu wewe angalia Yanga hii akina Pakoni, sijui Zozo, sijui kina nani Jeshi, kina yao yao hao, Hebu iangalie kina Skudu Makudubela, Niambie Yanga ya mwakani itakuwaje? Vuta picha mwenyewe mtangazaji, ndugu mtangazaji. Nadhani una akili timamu katika hilo kuwa sawa. Hebu niambie itakuwaje? Kama Yanga mwaka jana ilikuwa Nabi na Mayele, afu Yanga ya msimu huu imekuja Gamondi na kina Zoa Zoa na kuna kitu tunaona kimeongezeka. Kwa hiyo sipati picha Yanga ya mwakani itakuwaje. Sasa na baada ya Yanga ya mwakani, Yanga ya mwakani sio itakuwaje. Kwa hiyo itafika kipindi sisi hata Real Madrid, si Brazil, si amekuja Barcelona, sio kama wenzetu wale wanaokota okota.
Nye fresh.
Sisi tuna kipiga, sisi tutakuwa na kaka, Yanga inapoendea season tunaenda Ulaya unajua.
Yeah. Hiyo imeisha.
Season tunaenda Ulaya. Tunapoendea tena Ulaya sio tunaenda kutembea tu, tunaenda kukichapa kama na Inter Milan, ushaona, tunaenda kukichapa kule na Barcelona, tunaenda kukichapa kule na nani Manchester United, tunaenda kukichapa nao. Ndio mechi za kirafiki katika pre-season yetu. Hatuwezi tena kucheza tena huko, sio tuende sio Kenya, sio wapi, sio tunaanza kucheza na timu zisizoeleweka eleweka. Hamna. Yanga tuna mikakati mikubwa. Unajua kufanya mapinduzi. Unajua kufanya mapinduzi unatakiwa ujipange.
Yeah.
Unajua kama Yanga tumejipanga. Tena tumejipanga kweli kweli, kuanzia wanachama, mashabiki, wapenzi, mababu, viongozi ndo kabisa. Kwa sio ni shida, yani sio ni mwaka gani itakuwa na shida, na shida itakuwa itaanzia wapi? Yani hadi iwe shida tunaanzia wapi? Sababu kama wananchi mmeshikamana hivi, sasa kuja kuwapangua tena wananchi nani?
Yeah.
Wamefanikiwa viongozi wetu. Tuna respect sana kwa Dr. Mshindo Msolla kwa kutufanyia mabadiliko na kukubali kutuongoza mpaka kufika hapa na kumwachia kijiti rais wetu Bwana Engineer Hersi Said, naye amekuwa rais mshupavu sana, mkakamavu, rais mwenye upeo, mwenye dira. Mimi namrespect sana kijana huyu kusema kweli. Ni kijana mwenzangu, mtoto wa mjini mwenzangu, gerezani Kariakoo, naye alikuwa mtoto wa viwanda hivi.
Umo humo.
Yeah, humo humo katika mazingira haya. Kwa hiyo nimeona gerezani mwenzetu. Kwa hiyo mimi najivunia zaidi pia kwa gerezani kwa kutoa kipaji. Mimi sasa kwa uongozi wa aina ya engineer ni kipaji kusema kweli. Ni kweli sababu
Ingia mnasema mpira ni taaluma sio siasa.
mpira taaluma sio siasa. Mpira ukileta siasa unaharibu. Mimi nakwambia. Mimi sitaki kusema, lakini sitaki kuwasema wenzetu, lakini kuna baadhi ya wenzetu wanaendelea kuleta siasa.
Akina nani sasa?
Baadhi ya wenzetu wanaendelea kuleta siasa. Sitaki kuwataja, lakini wanaendelea kuleta siasa. Mimi naongea kweli tu, hapo nipo serious.
Waache siasa.
Sipo kwenye utani, sababu waache siasa. Wasipoangalia akiendelea na siasa zao kila siku wataendelea kuiangalia Yanga na kuishabikia. Wataacha sasa kushabikia timu zao, watakuja kuishabikia Yanga. Sasa sisi tunafuata mazuri. Kila mtu anataka mazuri, hata Mende mwenyewe atake ofi, labda Mende anapenda kukaa chooni, lakini kila mtu mwingine wote anataka, nani asipenda vizuri? Sasa unafikiri Yanga mambo wanaofanya tena huko baadaye utapata mshabiki wa Azam, utapata mshabiki wa Pani, utapata kila mtu anataka aishabikie Yanga, kila mtu anataka mshabikie Aziz Ki.
Msimu ujao, yani miaka ijayo sasa. Yani Yanga inapoelekea.
Ndipo inapoelekea wasipoangalia sasa, wasipokuwa makini, sababu wanaoendesha mpira kwa siasa lazima washtuke, na kama anataka kuchukulia mazoea wao waendelee tu, lakini mimi na hakika kabisa Yanga katika nchi hii sasa hivi hatuna mpinzani, ila tuna watani.
Wao wanaonyesha mpira kwa siasa. Hamna mpinzani, mna watani.
Watani tunao. Unajua matani na mpinzani vitu viwili tofauti. Zamani tulikuwa wapinzani, timu pinzani zinakutana hapa miamba ya nchi hii Tanzania bara, lakini sasa hivi sio miamba tena, mwamba na mtani wake.
Hiyo mwambo unabeba nini?
Mwamba na mtani wake.
Ubora labda wa kikosi pengine ndio huwa
Ubora sio kikosi. Unajua bwana, lazima ngoja nikwambie kweli kiongozi.
kwa nyanja zote yani.
Mimi kitu kimoja tu nachoweza kukwambia na niache faida kwako na kwa Watanzania wengine wote wataonisikiliza. Yaani siku zote baba bora lazima utapata matokeo bora. Tuseme kiongozi bora lazima utapata matokeo bora chanya. Haiwezekani unakuwa kiongozi bora mwenye heshima zako, meledi nini, mitazamo yako, misimamo yako, kile unachokifanya unakiona, jinsi unavyokiendea na unakisimamia. Huna ile hii mambo ya siasa ya kona kona, ushaona bwana. Hiyo ni mfano wa kiongozi bora. Hata ukiwa baba bora vile vile lazima utavuna tu familia bora, utavuna watoto bora. Kwa hiyo ukiwa kiongozi bora utavuna matokeo bora, utapata Unaoongoza pia watakuwa bora na kile unachokiongoza pia kitakuwa bora. Lakini kama ukileta siasa kwenye uongozi au kwenye mambo haya ya mpira, tusifanye hivyo, kwa sababu pia niwaambie uongozi ni wito. Yaani uongozi ni wito. Yaani wito vipi? Tunakuja kuwatumikia watu. Kwa namna vile tunavyowatumikia tuonyeshe tunawatumikia vipi. Lakini bahati mbaya au nzuri ndani, yani katika sisi sio nisemaje, sio viongozi wa sasa hivi au miaka hii wa Makopo, yani mtu akishakuwa kiongozi baada ya kuitikia wito, yeye sasa anataka yani ule wito anaubadilisha kwa vazi kwake yeye tena joho. Yani baada ya kuwa wito unatoka kwa wito unakuwa joho. Ushaona? Kwa hiyo baada ya wewe kuwatumikia wananchi kufanya vile wanavyotaka, wewe badala yake unakuwa unahozi hadi mamlaka yao, au unahozi hadi nafasi zao. Ushaona, unahozi hadi riski zao. Kwa hiyo ule sio uongozi. Uongozi ni wito, na maana wito ni kuwatumikie wananchi vile wanavyohitaji. Na wananchi unajua hawataki mambo mengi. Wananchi wao wanataka yale tu wanaotakiwa, 1 2 3 zidi yao, wajali, wakumbuke, uwe pamoja nao. Kama unavyoona sasa hivi rais wetu engineer rais wetu bwana amekuwa karibu sana na wananchi wake. Wananchi wako karibu na rais wao, rais hawamuogopi. Umeona bwana, kama umeona Rwanda pale rais jua kali saa 7 mchana anahangaika kuwapitisha wananchi wake. Rais gani wa klabu gani, rais gani, neno rais unasikia mtu akae pale kwenye vumbi na umeona, ule ndo uongozi. Uongozi lazima uwe mkarimu kwa watu wako unaoongoza, ili nao wapate nafasi kama kuna changamoto zao namna moja au nyingine waweze kuziwasilisha kiukaribu na kiurahisi. Lakini unapokuwa kiongozi umevimba vimba, umebeba joho. Sasa wewe kiongozi unaoongoza watakuogopa, matokeo hata kama wana yao moyoni watabaki kuyameza kama samaki. Kwa hiyo mimi niseme bwana, nampongeza sana Rais Engineer. Ameweza kukishika kijiti vizuri na ameweza kuifanya Yanga kwa imara na ataifanya kwa imara zaidi, na ndoto yako rais wetu itatimia ya kufanya mapinduzi.